Kwa nini Waislamu hawawi kitu kimoja? Lipi linalowafanya kwamba wasikae meza moja? Lipi? Rabbuhum wahid, Bwana wao, Mungu wao ni mmoja. Hakuna Mungu wa Mashia wala hakuna Mungu wa Masuni. Mungu ni huyu mmoja, la ilaha illa Allah. Lipi litufanye tushindwe kukaa kimoja? Lipi litushinde kukaa meza moja? Mungu wetu mmoja. Alafu virozo na maajabu, qiblatuna wahidatun, kibla chetu ni kimoja. Mashia wakiswali wanaelekea Alkaaba iliyoko Makka. Ahlusunna wakiswali wanaelekea wapi? Wanaelekea Makka. Kibla chao kimoja. Lakini mtume wao ni nani? Mtume wa Mashia na mtume wa Ahlusunna ni mmoja, ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Lakini si mtume mmoja tu, bali kitabu chao ni kimoja. Qur'ani ni moja. Hakuna Qur'ani ya Masuni na Qur'ani ya Mashia. Qur'ani ni hii hii inayochapishwa Saudi Arabia, inayoanza Suratul Fatiha na kuishilia Suratul Nas, ni hiyo hiyo. Lakini virozo na mwisho na maajabu ni juzi tu Waislamu na bado wengine hawajarudi kutekeleza ibada ya hija. Waislamu wote wanapokwenda kutekeleza ibada ya hija, ibada zinazofanyika Makka na Madina, hakuna ibada ya Masuni, hakuna ibada ya Mashia, hakuna ibada ya Maanswari, hakuna ibada ya Maibadhi, hakuna ibada ya Kadiria wala Shadhilia. Ni ibada moja tu ya hija ambayo wote wanafanya tawafu kwa pamoja. Sijawahi kusikia kuna tawafu ya Mashia, labda sijui Sheikh Jamal. Sijawahi kusikia kwamba kuna sa'i kwenda kati ya Swafa na Marwa ya Mashia na Masuni. Ni Swafa na Marwa moja. Arafa ambayo wanasimama Waislamu mwezi 9, wote wamevaa nguo nyeupe, kashuka kamoja na kashuka kingine kakujifinika mgongo. Mashia, Masuni, wote kwa pamoja. Ndugu zangu, kama ibada ndiyo hivyo, lipi la kutufanya tusiwe kitu kimoja? Rabbuna wahid, nabiyuna wahid, qiblatuna wahida. Lakini jambo la mwisho ambalo ni muhimu mno na ambalo ni kubwa ni haya maneno ambayo sisi Waislamu wengi wetu tukimaliza kuswali tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nini? Tunamuomba Mungu hivi: Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yaudu salam, Allahumma hayyina rabbana bisalam. Hii ni dua Waislamu wanaomba wakishamaliza kuswali, kwamba wewe Mungu siku zote ni Mungu wa amani, ni Mungu wa watu wote kukaa pamoja, ni Mungu wa mshikamano, ni Mungu wa watu kuelewana, ni Mungu wa watu ambao hawagombani. Allahumma anta salam wa minka salam, na siku zote kwako Mungu kunakuja maelewano. Tunapomuona mtu anahubiri vita, anahubiri watu kugombana, anahubiri watu wasikae pamoja, huyo hahubiri mahubiri ya Uislamu. Kwa hivyo namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu nakuomba kwa baraka za mazazi ya Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu tunakuomba uzidi kutupa ushirikiano na mshikamano. Mwenyezi Mungu tunakuomba utulivu tuliokuwa nao kwenye kijiji chetu na mkoa wetu na nchi yetu, Mwenyezi Mungu endelea kuuboresha. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin, walhamdulillahi rabbil alamin.